Ukiangalia wenye watu wanasema wajasoma ma MPs, tukiangalia Kapsaret, Oscar Sudi, angalieni mradi mwenye amefanya. Si watu wanasoma Oscar Sudi hajasoma, anafanya kazi ama hafanyi?
Anafanya.
Si kila kitu youth empowerment, watu wanafanya para pikipiki wenye wajaenda shule mpaka class 8. Bunge power, Mmechamka.
Power. Tumechemka.
Haya, tumekuja hapa kwa niaba ya wananchi tuongee vile sisi wananchi wa on the ground vile tunafikiria. Kabla nianze, tunataka kuongea mambo ya politics ya Luo Nyanza na chama cha ODM ujumla. Najua kabla ya Raila kufe, chama ya ODM ilikuwa na nguvu zaidi, haikuwa na malumbano mingi zaidi, lakini vile tunaona sasa hii ODM vile inapelekwa, haipelekwi vizuri vile ilikuwa imara kabla Raila afe. Tunaomba leadership ya ODM through Oburu Oginga, tafadhali solution ya ODM haitasuluhishwa kwa mkutano ya kahawa kwa hoteli ama kwa State House. Iteni National Delegates Conference, hizi mambo yote zisuluhishwe. Ile tukiendelea mbele hii 2027 tunaenda na sauti moja kama wanachama ya ODM. Lakini mkiwa kila mtu anaongea, mwingine ako Kibera, mwingine ako Kakamega, mwingine sijui ako Mombasa, hakuna mahali tunapeleka chama, na hii tunasambaratisha tu chama. Ida Odinga, tafadhali kaeni chini na Oburu Oginga, muangalie vile chama ya ODM itaendelea mbele bila hizi matatizo. Chama ya ODM iko kwa mkono yenu na iliwachwa kwa mkono yenu. Ikisambaratika, shida itakuwa kwenu, wananchi watawalaumu. Tunaangalia siasa ya maendeleo. Sasa hii ma MPs wengi moso wenye walichaguliwa kwa chama cha ODM mko mashakani. Kama unajua ulichaguliwa kuinuliwa mkono, ujue ukuje kwa ground sahi. Sahi as we speak, wananchi wapo kwa on the ground wanakuhitaji hapa chini, hamuonekani. Na mjue hapo 2027 hakuna kuinua hakuna mtu mwenye atainua mwingine mkono. Lazima ukuje chini muonyeshe wananchi mulifanya nini na hiyo nafasi mulipewa, na uonyeshe ni nini imebaki, ili ukiwa mnachaguliwa hiyo 2027 na nini imebaki utafanya kwa hiyo nini, hiyo harakati. Ukiangalia wenye watu wanasema wajasoma ma MPs, tukiangalia Kapsaret, Oscar Sudi, angalieni mradi mwenye amefanya. Si watu wanasoma Oscar Sudi hajasoma, anafanya kazi ama hafanyi?
Anafanya.
Si kila kitu youth empowerment, watu wanafanya para pikipiki wenye wajaenda shule mpaka class 8, na wetu wenye wamechaguliwa na masomo yao ni nini wanafanya kwa ground? Kama kuweka tu Maram Road hii simple Maram Road, kuweka tu Maram Road mpaka Maram Road inakuwa na pothole. Tunasaidiana ama tunaelekea wapi? Security light kila mahali hakuna. Hii naongea ma MPs wetu wenye wachaguliwa mpaka huko ushago, huko mashambani huko, sitaki kutaja wengine, lakini huko Kisumu naseme Nyakach, watu wako tu kwa podium wanaongea mambo ya maendeleo, na hiyo maendeleo haifiki kwa wananchi. Hiyo maendeleo wanafanywa wapi? Zinafanywa wapi? Hizi propaganda ya siasa watu wanafanya year in year out ilifanya imepita na enzi ya Raila Odinga. Raila ameenda na hizo, nyinyi pia mtabaki na hizo. Hebu angalieni ground inasema nini, wananchi wanataka nini? Sasa hii wananchi wa kawaida, youth wanataka empowerment. Empowerment can come in so many forms. For example, mwenye hajafika class 8 hawezi ajiriwa na serikali, lakini mkipea kitu kama pikipiki anaweza jiajiri peke yake. Media personalities au wenye vijana wa mtandao, ni nini tunaweza fanya ili wakuwe empowered? Muangalie hizi vitu kama hizo. Mastima, shule, sasa hii fees iko juu kwa wazazi. MPs ya North Eastern, tafadhali. Sasa kuna drought kila mahali, na hizo mto zenye zinamwaga maji kwa hizo nini kama Lake Turkana, hizo maji zinafanya nini? Wanachukua pesa wanajenga ma malls, lakini wananchi wao wenye waliochaguliwa wanakufa na njaa juu ya ukosefu ya maji.
Mpaka mfugo zinakufa. Eh? Hiyo ni ukweli kweli hao wananchi wenye walichaguliwa waende watetee wananchi kwa parliament. Ni nini ngumu kuconnect maji na stima kwa kaunti zenu na mashule yenye pia hakuna? Si mujenge shule, mweke maji, wananchi wasikie hiyo nini yenye walikuwa nini,
Asante.
si mtarekebisha. Ajira ya wananchi pia lazima waangaliwe, tafadhalini. Usimgoje uchaguliwe na wananchi alafu hiyo kuchaguliwa tu ni kupiga tu makofi kila mahali. Hiyo ishe hii mwaka, hiyo mwaka ya ni, hii ni mwaka ya 2027 uchaguzi, najua wananchi wataamua vile MP wamefanya kazi. Kwa niaba ya wananchi, asanteni.
Asante sana.